Kwa hiyo hii ni live kabisa na sasa hivi inaonekana, na hata viongozi wa serikali, waganga mkuu wa mikoa wana access na hii app. Kwa hiyo inawasaidia at least kuweza kujua kama kuna emergency nyingi zinatokea hapa ni kwa nini. Kwa hiyo inawapa pia sababu ya kujua kwamba hapa labda panahitaji supportive supervision zaidi au kuna tatizo fulani ambalo wanaweza wakalishughulikia. Na tunashukuru pia kwamba hata baadhi ya viongozi ambao wako mahali hapa kama wakurugenzi wa Wizara ya Afya pamoja na mfano mkurugenzi wa afya TAMISEMI alianza kuanzia mradi unaanza akiwa RMO Shinyanga na sasa hivi yuko TAMISEMI. Kwa hiyo kuwa na wale watu ambao wana historia ya mradi inasaidia sana pia kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Ni hayo kwa sasa Mheshimiwa. Na tuna namba pia kwa sababu inapotokea emergency wananchi wana namba ya bure ambao wanatakiwa kupiga. Wanapopiga kuna call center ambayo kuna trained nurses wanapokea ile namba, wanapewa maelezo, wanapitia, kuna orodha ya maswali yaliyowekwa, yani yaliyoidhinishwa na Wizara ya Afya ili kutambua kama kweli hii ni emergency. Na inapokuwa ni kweli ni emergency ndo anaruhusu ambulance, na mfumo wenyewe una ambulance, yani list ya ambulance zote na list ya usafiri wote walioko katika jamii. Kwa hiyo atapigia ambulance ndo priority namba 1. Kama ambulance hakuna, ataruhusu usafiri wa dharura wa kwenye jamii ili uweze kumsafirisha mama kwenda kwenye kituo cha afya. Na ikitokea kama mama dispatcher kwenye app yake, kama mama labda amekwama mahali fulani, atakachofanya ni kwamba atampigia yule dereva na kujua tatizo liko wapi, kwa nini mama amechelewa. Kama amepata pancha au gari yake ina shida, ataita dereva aliyeko kwenye hiyo sehemu ambapo gari limeharibika ili aweze kutoa alternative transport aweze kufika kwenye sehemu husika. Nia hasa ni kuhakikisha kila mama ambaye ana emergency anapata usafiri wa haraka, anafika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kupata huduma stahiki.